Mtazamaji wa An-Nur Online TV na kukaribisha kwa maamkizi yaliyo mema kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Je, Tunawakumbuka? Unamkumbuka Dr. Bilal Nicholas Miromo? Leo bado tupo na ndugu yetu Mtanzania mwenzetu katika sehemu hii ya pili ili tumsikie yepi yaliyoendelea katika mkasa wake mzito wenye kusikitisha na kuhuzunisha. Karibu Dr. Bilal na simulizi yako.
Mara ya pili tena wakaja tena hapa sasa, ndio kazi sasa, wakachimbia pombe zile za haramu za gongo, ili sasa wakiripoti polisi wajue kwamba Waislamu wanauza gongo, na hiyo walifanya ni mpaka jirani hapa hapa tu, ni ndugu zake hawa hawa. Na polisi walikuja pale na serikali ya kijiji akasema kwamba hapana, kwa sababu tunaona kwamba hapa maji hapa yalipopita vile gongo zikaenda kule kule ambapo wenyewe walikuwa wameweka katika majumba, sababu mteremko. Hiyo tukapona. Mara ya tena ya tatu tena tukawekewa sumu kwenye maji, kwa sababu ndugu hata kama akiwa mbaya huwezi kujua kwamba mtu anakuja kufanya ubaya, madamu ni ndugu hata kuja nyumbani kwako tu. Sasa nao wakatia sumu katika maji. Bila alhamdu, tumeshukuru Mwenyezi Mungu na amewaponya wale watoto na mke wangu, ameponya KCMC Moshi. Lakini bado visa vingi vikawa vinatendeka. Nikasema msipende kureact kitakachotokea, kwa sababu serikali ipo, muwe mnaripoti polisi ili tuwe na ule ushahidi, yani evidences. Na kweli zimefikia sasa Arabia 45. Wale wahalifu wapo, lakini hawakamatwi. Na mimi na kazi zangu za kufanya, sababu na taasisi sawa ya kusaidia mambo ya kijamii. Sisi hatujali dini, hapana, kwa sababu tunaangalia mwenendo wa Mtume sama alikuwa hata yeye akiishi na watu wengine ambao si Waislamu, ili kuweza kuwaandaa na kuwalingania waje katika twaa, kwa sababu kule katika dini mtu halazimishi, bali tu akiona yale mambo mazuri atakayomuelekeza au yale unayotenda akiyafuata atakuja huko. Ndio si lengo letu sisi hiyo. Sisi naitwa TIDI, kwa Tanzania Islamic Dawa Committee. Sasa kwa mara ya mwisho ndio nimepata habari nikiwa Moshi, na nikiwa Morogoro vijijini. Nimepigiwa simu usiku. Naona wakasema, bwana, hapo tunapiga simu, tuko polisi, familia yako yote iko ndani. Kwanza wana majeraha, walivamiwa, ugomvi ule ule wa shamba. Na nikaangalia kwenye television nikamkuta RPC anatangaza, Bwana Hamis H Isa akasema mama mmoja wa Kiislamu pamoja na watoto wake wa Kiislamu, akataja majina Hadija Tadeus Shio, mtoto wake wa kwanza Ibrahim sasa Bakari, mtoto wa pili Salma sasa Bakari, na mtoto mmoja mwanafunzi Abdurazak Bilal Miromo. Hao ni Waislamu, walikuwa na ugomvi wa shamba. Sasa balozi amekwenda kusuluhisha pale, basi na wao wakamvamia wakamuua. Kwa hiyo sasa hivi wana kesi ya mauaji. Basi nikatoka usiku kule, kabidi asubuhi nifike Moshi pale Central Police. Nikawaelezea hali halisi, kama nataka kuona familia yangu, sababu kuona hayo wana majeraha, wanataka niwatibie. Lakini walikataa. Unaona, wakasema wewe mzee tunakujua kwamba hawakufanyi, lakini pamoja na hayo huyu mwanamke jeuri. Ndio jibu la polisi pale. Lakini polisi mmoja akasema hapana, mama huyu ameripoti mara zote, lakini hakukuwa kuna msaada wote ule. Bali kwani mama kweli ana bahati mbaya. Sasa basi niwaone watoto wangu, lakini wale mapolisi walikataa, wakasema au ni Al-Qaeda, wakasema hawa sio siasa kali na nini. Sasa mmoja askari alipata uchungu, akasema haiwezekani, mbona nyinyi ndugu zangu akija hapa makabila yenu upande wa dini, mbona akija, mbona nyinyi mnawafungulia? Hata mzee aone watoto wake. Hapo tena basi chakula hapa watoto hawajapata leo siku ya tatu. Ndio kuchukua chakula tukaona watoto wangu pale, kweli walikuwa na hali mbaya, miili yao ilitapakaa damu. Ni kweli ilikuwa ni
Pole sana Dr. Bilal. An-Nur Online TV pamoja na watazamaji na wasikilizaji, bado tunaungana na wewe kwa hamu kubwa kutaka kujua nini kilijiri, nini kiliendelea kuwakuta watoto hao. Mpaka wakati mwingine, tusiache kufuatilia mkasa mzima. Ni hapa hapa An-Nur TV, sauti ya Waislamu. Ma'asalam.